Haleluya. Amen. Tunasoma tena lile andiko letu la waraka au barua ya Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Ningeomba mtu mmoja kama ambaye atakuwa na ataweza kupita hapa mbele, basi nimuombe hata mama sekretari atusaidie kupita hapa mbele, na ule dada pale, ule huyo wa mwisho hapo, huyo. Huyo haje hapa mbele. Haje hapa mbele, waje hapa mbele. Wewe njoo huku, njoo huku dada yangu. Wewe. Samahani sikujua jina, samahani. Unaitwa nani? Mwavita? Fatuma? Sawa, asante Fatuma. Napenda tu muangaliane, usimame pale karibu ya mama pale umwangalie, usimwogope kwa sababu ni mkubwa kuzidi. Muangaliane, mgeuzane masura kisha muangaliane, msogeane mbali kidogo kisha muangaliane tu. Mmoja muangalie mwenzake mzuri sana na mwingine muangalie mwenzake mzuri sana, kisha baadaye kila mtu atatoa tathmini ya ambayo ataiona kwa mwingine. Mtaiambia kanisa. Kuko wengine megafoni hapa. Mtusaidie mikro moja hapa. Mlisha muangalie tu, hapana kumsikia haya. Sawa. Sawa basi,
Amen.
Sawa, kama mnakuwa tayari basi kila mtu aseme ambacho alikiona kwa mwingine. Niulize kwanza swali, huyu dada Mwavita ulishawahi kumuona mara nyingi?
Ndiyo.
Mwavita, na ushawahi kumuona huyu mama mara nyingi?
Ndiyo.
Unamjua jina? Muulize jina lake nani kwanza?
Naitwa Esther.
Sawa. Sawa basi nataka kila mtu aseme ambacho amekiona kwa mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nimekiona kwa dada Fatuma, dada Fatuma ni mzuri, ni mwembamba, amevaa vizuri na amesukwa vizuri.
Sawa sawa. Asante sana. Kama kuna la ziada unaweza kuongeza, usiende kwanza naye baadaye atakuchambua. Sawa sawa. Sema da Fatuma, na wewe sema kenye uliona kwake. Kenye tunaona tu saa nyingine kinakupendeza, kinakuchukiza, alafu tu kiko tu kawaida au jinsi unamuona kama iko namna gani, sema tu haina shida.
Naona navaa kanzu na naona uko mweupe.
Sawa kabisa, uko mzuri tu, haina shida, uko sawa sawa kabisa. Endelea, endelea. Basi ndio unaona hiyo. Sawa sawa. Sasa ungetaka nini kwake? Ungetaka nini kwake? Pamoja na jinsi ulimuona, ungetaka nini kwake? Ambacho uliona labda ungemwambia abadilishe wala asaishe. Kusaisha maana ku correct. Kufanya correction.
Nataka nywele zake.
Zi corrected, unasikia mama, okay, okay. Sawa sawa, asante sana. Basi na wewe mama, kama ungesema na wewe kwa Mwavita kitu ambacho ungekiona ungemwambia kwamba asaishe wala abadilishe.
Kitu ambacho niliona asaishe ni kuhusu kichwa chake. Angejitahidi angalie namna gani ya kutengeneza nywele, ingawaje zinapendeza.
Asante sana. Unasikia mama Mwavita? Unasikia dada Fatuma, sasa samahani sana. Sawa sawa, asante sana, tuwapigie hata makofi basi. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sisi wote tuliona haka kaigizo kidogo hapa na tumechukua picha fulani. Kulikuwa na tathmini na baadaye kukawa na conclusion ya kila mmoja kwa mwingine, manake maamuzi ya ambacho angefanya.
Pamoja na kuwa kuna mazuri, lakini pia kuna mambo ambayo ingetakiwa pia kubadilishwa. Na tukisoma hili andiko letu hapa tunakuta ni sawa na hivi jinsi walivyofanya hapa kwamba Paulo anatuambia angalieni sana. Maana jinsi walivyokuwa wanaangaliana, ndio maana niwaambia waangaliane sana. Jinsi wanavyoenenda. Tunaweza kubadilisha hii Kiswahili tukasema jinsi walivyokuwa hapa, walivyovaa ama walivyopendeza, kwamba si kama watu wasio na hekima. Hawakuwa hapa kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Walivyokuwa hapa walikuwa kama watu wenye hekima. So walikuwa wazuri, wamependeza, hitilafu tu zilionekana ni ndogo. Na pamoja na hiyo Paulo akasema kwamba lakini pamoja na kuwa tunaweza kuenenda kama watu walio na hekima, wakati huu kwa sababu ni mbaya na ni mwovu, ni wakati mgumu sana. Anatuambia kwamba tukiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi wala siku hizi ni siku mbaya wala siku za uovu. Na anasema kwa sababu hiyo sasa tusiwe wajinga. Hii ninasema ni maandiko ili kila mtu achukue picha, awe na picha kwenye hili andiko. Inawezekana tunasoma Biblia lakini saa zingine tunakosa kuchukua kuelewa na maana ya maandiko wala namna ya kutafasiri maandiko. Na anasema kwamba kwa sababu hiyo tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini mapenzi ya Mungu kwetu. Ni nini ambacho Fatuma angefanya? Ni nini ambacho dada Esteri angefanya? Na ndio ile ambalo wamekosoana hapa. Leo tunaona habari za kutathmini. Tutaenda taratibu kwa sababu ni siku yetu ya mwisho ya mwaka. Tukiangalia mambo ambayo tumeyafanya hapo kuanza mwezi wa kwanza tuliposherehekea mwaka mpya wa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 mpaka kufika leo, tuna mambo mengi ambayo hatuwezi kuhesabu. Kila mmoja siku ile ya ushuhuda, kama ushuhuda siku ya Ijumaa, nafikiri hata kanisa haitaweza kumudu ushuhuda wa kila mtu. Pengine katika ushuhuda kutakuwa ushuhuda mzuri wa kufurahisha na ushuhuda wa kuhuzunisha, kwa sababu tuna njia nyingi ambazo tumepitia, lakini tukiangalia yote kuna kitu kimoja ambacho sangine kilitusaidia kusema kwamba hapana, kama tumefikia mpaka kujiweza ni kwa sababu tumemudu tukastahimili. Kuna wengine wamepitia shida ambazo saa nyingine zilikuwa za kukatisha tamaa. Tulisikia habari za misiba ambazo hawakutarajia, na saa nyingine walifikia kukata tamaa ya maisha, watu ambao walikuwa wanawapenda lakini wamewatoka tu bila kutarajia. Wengine misiba ya ghafla ya mtu hata hakuumwa, anasikia tu habari fulani amekufa. Tukafikia kipindi tukajaribu kukata tamaa, lakini tukamshukuru Mungu kwa sababu tena ametuwezesha kututia nguvu. Kwa hiyo tuna shuhuda kubwa sana tena nyingi. Lakini pia pamoja na hizo shuhuda, kuna shuhuda ulio muhimu ambao tunasikia wakina dada wawili walivyopita hapa, kila mtu alimwangalia mwenzake, lakini aliona ndani yake au kwenye mwili wake kulikuwa na kasoro fulani. Na shuhuda ambayo sisi kama Wakristo, shuhuda muhimu tulio nayo ni shuhuda ya safari yetu ya Ukristo. Bwana asifiwe sana. Ile ndio shuhuda yetu iliyo muhimu. Tunaweza kushuhudia uligonjwa, Mungu akakuponya, sawa, haina shida. Mungu anaponyesha kila mtu anayemtaka kwa wakati wake. Anawaponyesha wezi. Si kuna wezi wanaiba kila siku na wanaumwaga wanapona. Haja kwamba kuponyeshwa na Mungu ndio shukrani kubwa, hapana. Kwa sababu hata na majambazi wanaumwaga lakini wanapona, wanaenda hospitalini wanapona. Wazinzi wanaumwaga wanaenda hospitalini wanapona. Waasherati wanaumwaga wanaenda hospitalini wanapona. Wachawi wanaumwaga wanaenda hospitalini wanapona. Wasuto wanaumwaga wanaenda hospitalini wanapona. Lakini kupona sio ndio sababu muhimu sana ya kumshukuru Mungu. Sababu muhimu ya kumshukuru Mungu ni tathmini.
Ya safari yetu ya kuanza mwezi wa kwanza wa mwaka 2020 tarehe mosi mpaka leo siku ambayo tuko tarehe ya mwisho ya Jumapili ya mwisho ya kumaliza mwaka wa 2020 Disemba. Safari, mapito ya Ukristo, kazi ulizozifanya, huduma ulizozifanya, matokeo mazuri uliyoyafanya, sifa ulizozipata, ziwe mbaya au nzuri, katika safari yako ya Ukristo. Na hiyo ndio imewashinda watu wengi kwenye safari hii ya kwenda mbinguni, kwenye njia hii ya kumfuata Yesu. Ndio imewashinda watu wengi. Wana saikolojia wanasema hivi, hata kama ndoa inaweza ikawa nzuri namna gani, kama ndani ya ndoa hakuna tathmini, hakuna uchunguzi, hakuna ufuatiliaji, hakuna majaribio, haiwezi kusimama, haiwezi kuwa ndoa. Uongozi wa aina yoyote, uwe wa serikali, uwe wa dini, uwe wa makundi, uwe wa kijamii, kama hauna tathmini, hauna ukaguzi, hauna ufuatiliaji, hauna majaribio, hauwezi kusimama. Hauwezi kusimama. Nyumba yoyote ile, familia yoyote ile, kama haina tathmini, haina uchunguzi, haina kufuatilia, haina majaribio, haina ile evaluation, haiwezi kusimama. Na safari yetu tuliyo nayo ndani ya Yesu, kama haina hivyo vitu, haina evaluation, haina uchunguzi, haina ufuatiliaji, haina ukaguzi, haina kujioji, Kujitasimini, hatuwezi kwenda nafasi. Ndio maana unakuta hapa Marekani, mtanisamee watu wa makanisa na viongozi wetu, mimi ninaweza kutoka Afrika leo nikaja, saa zingine kule hata habari ya kanisa sijuaki, kazi yangu ni kunywa tu mapombe na kusambaratisha watu. Lakini nikifika hapa nikiona mchungaji ananipokea, kwa sababu ile aibu, ili nimheshimishe mchungaji, ninanyenyekea kuingia kanisani. Lakini baada ya muda mfupi tu nakuta mtu ambaye ameanza kanisa leo wamemwogota barabarani analewa pombe. Mtu ambaye ameanza kanisa ngana wiki 3 4 baada ya kupata kazi, kama alikuwa ni mwanamke mmoja anakuwa na wanawake watano. Kama alikuwa na mwanamke mwanaume mmoja anakuwa na wanaume 6. Kama alikuwa na mume na anasubiri mume wake kuja anakuwa na mwanaume mwingine hapa. Kama alikuwa ni binti, sengine aliacha hata mume wake Afrika na anasubiri sengine atakuja, aliacha anamsainisha, anakuwa na mwanaume mwingine hapa na mamimba. Ni kwa sababu kanisa haitathmini. Kila kitu nafanyaka nikikiona ninahuzunika sana. Tena viongozi kabisa ambao wanajua sheria, wamefundishwa, discipline wanayo, deontology wanayo, kama ni masomo ya Biblia wanayo, kama ni maandiko wanayo, kama ni taratibu za kanisa wanazo. Lakini mradi tu tupate mwingine mteja wa kanisani, kanisa letu lionekane kwamba lina watu wengi. Watu wengi ambao wanaenda wapi? Kusherehekea kwa inaimba vizuri unasherehekea. Sehemu nyingine kama mtu amecheza vizuri na iko uchu unasherehekea. Haujulikani uko wapi. Kanisa hauko, Duniani hauko, mbinguni hauko, kuzimu hauko, sababu ya kutokutathmini. Paulo anasema hivi, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kuna mtu ambaye anaweza kutathmini kati yetu hapa kwa maisha yake ya Ukristo kuanza mwaka huu wa mwezi wa kwanza tarehe 1 uliopita mpaka mwezi huu wa 12, anaweza kusimama hapa mbele kabisa akatathmini, akajipongeza, akasema kwamba mimi pamoja na maisha ya Ukristo ninajiamini kwamba nimeenda vizuri. Yuko kabisa. Inawezekana ndiyo mara ya kwanza kusikia kwamba kumbe Mkristo naye anaweza kujitathmini. Hiyo ndiyo kazi na huo ndio Ukristo. Kama hatuna kujitathmini, maana yake kazi tunayoifanya ni bure. Kwa sababu hatutojua tulitoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Mtu anayejua anakokwenda ndiye anayejitathmini. Akiwa anaenda kuonana na mwanaume ambaye wanataka waongee, labda wanaweza kupendana kindoa, halafu wakaunga ndoa, wakaoana, ili aende kukutana naye waongee, kwanza atajiandaa. Akimaliza kujiandaa, anaenda kwenye kioo, anajiangalia, anaanza usoni, anaanza manguo yake, anaangalia macho yake kama itampendeza ule mwanaume, anaangalia kinywa chake kama ana kidonda hapa, anakitengeneza vizuri siku ile mpaka akishe kipone. Kama meno alikuwa machafu mpaka dakisha siku ile, manake anakokota kabisa na kisu, anakuamua kabisa weusi wote wa meno mpaka weke weupe. Anaangalia mavazi, anaangalia kiatu alichokivaa, mara anabadilisha mara 10. Saa nyingine kiatu hata nipenda. Mpaka mwisho akishamaliza kujitathmini, kisha anajithibitisha. Alafu ndio anakwenda. Amen. Na ile ndiyo kazi ya Ukristo. Ndio maana Paulo anasema angalieni sana. Neno sana manake ni zaidi ya jinsi tulivyo. Kanisa, tunaposikia neno kanisa, haiko lugha ya kawaida. Kanisa kimaandiko ni mwili wa Kristo. Tunaposema kanisa maana yake mwili wa Kristo, mwili wa Yesu mwenyewe ndio kanisa. Sisi tu ni viungo na yeye ndio kichwa chetu. Na kanisa ni safi. Kanisa si kitu kichafu. Tunaposikia habari za kanisa maana yake tunaona utakatifu. Kama jinsi tunaweza kusema habari za mkate, tunaona utakatifu. Tunaona mwili wa Yesu. Sasa nani ambaye anaweza kushuhudia kwamba mwili wa Yesu una uchafu, mwili wa Yesu una dhambi? Kati yetu hakuna kwamba tushuhudie kwamba mwili wa Yesu una uchafu, mwili wa Yesu una dhambi. Na sisi ni viungo vya huo mwili wa Yesu. Kila mtu kwa kazi aliyoitiwa kanisani haifanye. Na yeye Yesu mwenyewe ndiyo kichwa sasa anasimama akiwa anaongoza kila mtu. Kama jinsi tulivyo na kichwa, bila kichwa huwezi kwenda fasi. Ukitaka kwenda sehemu mpaka kwanza uwaze kichwani. Na kama sisi tunaitwa Wakristo, manake ni viungo wa Yesu, ni viungo wa Kristo ambao ni kanisa, sio hili jengo. Hii ni sehemu tu ya kutuhifadhi, ya kutusitiri kwa sababu ya kukutana. Lakini kanisa ndio sisi, sio Woodmont, sio kanisa, ni jengo. Lakini kanisa ni sisi tulioko humu. Na sisi ndio viungo vya mwili wa Kristo ambaye kila mtu ameitwa kwa wito wake ili tumtumikie. Na siku moja hatupokee mahali ambako ameenda kutuandalia makao, kwa sababu wanatusubiri. Sasa hata tupokea kule na sisi hatutaweza kufika kama hatukujitathmini, wala hata kama hatuna tabia ya kujitathmini. Tunaweza tukawa wengi sana, kuwa na wingi kanisani Sio ndio kwa kanisa. Kuwa na wingi kanisani sio ndio kwenda mbinguni. Watu wanaweza kawa wawili kanisani, watatu tu, wakiwa wanasimama vizuri na Mungu. Ni kanisa lililo hai, lililo safi, lililotakaswa kwa damu ya Yesu, ambalo lina matumaini ya kwenda mbinguni. Lakini tunaweza tukajivunia kuwa wengi, haina shida. Ni wengi tu kwa sababu tunazidisha sadaka. Lakini saa zingine hata sadaka zetu hazifike fasi, zinatupwa. Si kwamba tutafundisha habari ya sadaka au tutaona umuhimu wa kumtolea Mungu ukiwa na utakatifu na umuhimu wa kutokumtolea Mungu kama hauna utakatifu. Tukiangalia neno tathmini, Bikobeko yuko pale anaweza kutusaidia na mama Janine yuko pale anaweza kutusaidia. Nilikuwa ninajaribu kuangalia maana ya neno tathmini katika lugha mbalimbali. Sijui kama kuna mtu ambaye ana Biblia ya Kiingereza anaweza kutusomea, kama anaweza kuipata haraka. Hatusomee andiko. Alafu muone jinsi Kiingereza inachambua vizuri zaidi ya Kiswahili. Kama anaweza kuipata wa Kiingereza anaweza kutusomea haraka. Tunazo humu kwenye Woodmont, kama anaweza kuipata sijui. Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Tusomee baba. Sina hayo hapa. Efeso 5:15 mpaka 17. Kiingereza inasema vizuri mpaka inasema maneno ambayo ukiyasikia maana yake unasikia hata na hasira kabisa.
Waefeso 5.
5:15 mpaka 17. 15 to 17. Naweza kidogo eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Inasema, so be careful how you live. Don't live like fools, but like those who are wise. Make the most of every opportunity in these evil days. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do.
Hatukusikia hata. Wewe kabambi wote hivi hauna hata sauti bwana.
Look carefully when then how you walk, not unwise but as wise, making the best use of the time, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the will of the Lord is.
Amen. Ukisoma pale mwisho mwisho kuna neno ambalo anasema kwa don't be fools. Sijui kama watu wa Kiingereza wanaweza kutuambia maana ya hilo neno.
Do not be foolish.
Sikuwi kama wajinga.
Unasikia? Ukienda mbali na tafsiri ya hilo neno, inataja kwamba hiyo fools maana yake mjinga au mwenda wazimu, mtu ambaye amepungukiwa na akili. Sasa ukienda kwa lugha ya Kifaransa ndio utahuzunika zaidi. Inamuita kuwa huyo fools ni imbecile. Na sisi watu wanacheka. Kwa sababu ni neno ambalo hata ukiliambia mtu hata kama ni mpole sana, afadhali hata kutukane naye, kurudishie matusi. Usiwe imbecile, usiwe idiot. Manake mtu ambaye hana akili timamu. Na huyu ambaye Biblia inasema ya Kiingereza ni nani? Ni wale watu ambao hawana kutathmini ndani yao katika mwenendo wao wa Ukristo. Anaitwa Mkristo sawa, lakini hana kutathmini mwenendo wake. Hata mkiwa naye karibu hivi pamoja na watu, wakati unampresente kwa watu wanasema huyu naye ni Mkristo wetu, tunakuwa naye kanisani mwetu. Mpaka watu wanakushangaa wanasema huyu naye ni Mkristo wenu. Anashindwa hata kuambia mpaka anacheka na guna ndani anasema ah, sawa kabisa Marekani. Matendo Tu ya mtu mpaka unaona kabisa, unasema kabisa mpaka huyu anakazana tu na Ukristo kabisa. Si afadhali hata angebaki nyumbani, anapumzika tu, anamuomba Mungu amsaidie atoke hata kwa hii matatizo. Halafu baadaye Mungu akimsaidia ndio anarudi. Kwa sababu kwenye kanisa zingine hata ukifa leo kwa ile matendo yako ya giza, kanisa likuziki. Unaweza kumuuliza mke wangu pale, jirani yangu pale kambini, alikuwa Mkristo wa kanisa letu, tena muombaji, lakini bahati mbaya tu shetani akamrubuni, akachukua mimba. Tena alikuwa mama mzima tu ambaye alikuwa na watoto karibia miaka karibia 10 na kidogo, lakini tu kama mume wake alienda wapi sijui, wakaachana, akavumilia kuishi hivyo, lakini bahati mbaya tena akachukua mimba. Kanisa likamuoji, akaficha hata na mume ambaye amempika hiyo mimba. Kanisa ikasema hakuna shida, kama umetuficha yeye na shida. Kanisa likamtenga. Alienda kanisani, lakini kanisa lilikuwa alimjui mpaka siku ambayo atakiri, ndio kanisa imrejeshe, impokee upya. Aliingia kanisani, aliimba kama sadaka alitoa, lakini bahati mbaya hiyo mimba haikumfanya kuishi. Wakati mimba anataka kujifungua, kama ilitokea tatizo gani sijui mimi na wewe, kama ilikuwa ndio pigo ya Mungu sijui, alienda hospitalini hakuishi, na kile kiumbe ambaye ni mimba yake haikuishi. Kanisa liambiwa habari, kasema hapana, kwa sababu alikufa wala hakutengeneza na hakujijua, hakujitathmini, hatuwezi kwenda kushughulika kumzika. Kuzika tu mtu sio ndio faraja ya Wakristo. Kumzika tu, watu wakuzike, wakuimbie sana, wakutolee masadaka sana, mpaka wapambe na maua ya kiasi hiki wanawaka kila siku kaburini, haijawa shida. Na haiko ndio kazi ya kanisa ile, hapana. Kwa sababu kama ni kazi ya kanisa kumzika kila mtu, tungeacha hizi habari hapa tukaenda tukakaa tu mitihani, mtu akifa tunamzika, haina tatizo. Na kila watu wana shughuli zao. Wafumu wana shughuli zao kule, na mtu wao akizika wanajua utaratibu wa kumzika mtu wao kulingana na jinsi walivyofundishwa kiutaratibu ya kiufumu. Wakristo nao, watu wa roho nao wana utaratibu wao. Kwa hiyo inawezekana kwenye mwaka huu kila mtu anaweza kujioji, ni nini nilichokifanya kwenye maisha yangu kwamba nimesimama kuzingatia Ukristo sawasawa na nikaenda kwa mapenzi ya Mungu, au nilishindwa nikaanguka, au nilishindwa nikaanguka. Na kama ulishindwa ukaanguka, inawezekana unajua mwenyewe kwamba uliangukia wapi. Na inawezekana hukuanguka leo wala mwaka huu, ulianguka tangia zamani. Lakini kwa sababu ile matendo ya dhambi, ile roho ya dhambi inaendelea kuwa ndani yako, kwa sababu hujaitubu, hujaiungama, inaendelea kukuandama, na kokote unakokwenda iko pamoja na wewe, inakuandama. Kama ni roho ya tamaa, unakuta iko tu na wewe kila siku. Unajaribu uache, lakini haiwezekani, kwa sababu hujakiri waziwazi na haujajipatanisha na Mungu. Na wakati tunapojipatanisha na Mungu, Mungu anaondoa roho zote za tamaa na zinazoweza kutuletea dhambi. Na vitu vinavyomfanya mtu kuanguka kwenye dhambi ni vitu viwili tu, ni nafsi ya mtu na moyo wa mtu. Ndani ya nafsi ya mtu tunaona macho ambayo ilimfanya Adamu ili yaanguke asogelee tunda, alianza kwanza kwa kuona. Macho ndiyo ilifanya kazi. Macho ikaangalia kabisa mpaka ikakaza, iko naangalia, akarivia naangalia. Na gisi Mungu alikuwa aliumba lile tunda lilikuwa na uzuri lina metameta, na ndio ilikuwa safari ya kwanza kuliona, mpaka alikuwa kama mwenye kushangaa, mwenye kushikwa na bumbuazi, anaangalia kabisa. Wakati anakaza kuangalia, akasikia ndani ulimi unaweza kusema, sasa hivi hii tunda nikiila, nikiichukua tu, nikaichukua nikaila. Na akasikia mpaka na mate ikaanza kumtoka kwenye ulimi kwa sababu ya kutamani ile tunda.
Sema sasa hii mate yote kabisa nitaacha tu ianguke nikose kuchuma ile tunda nikule. Unaona? Ulimi ukamletea tamaa, ukamletea ladha, hamu ya kusogelea lile tunda, ambayo ni nafsi, ni kitu cha pili, ni kiungo cha pili cha nafsi. Akasikia masikioni kama sauti namwambia, wewe nenda tu. Sauti nasema na nani? Na shetani. Anamwambia wewe nenda tu, uitumie. Akasema hapana, Mungu alikataa. Ah, hapana, wewe nenda tu. Alisema hivi kwa sababu kila mtu atakuwa sawa na wewe na yeye. Na nafsi ya tatu kisi ilifanya kazi, masikio ikasikia. Nafsi ya nne, pua nayo ikasema, ah, hii harufu kisi tunda iko nanukia hivi, hapana. Ah, hapana, hapana, iko nanuka mapishi ya mzuri kabisa, nitaenda tu. Na baadaye mwili nayo ambayo ni ngozi inayo ambayo inaunganishwa na mikono ikatamani iguse ile tunda. Na kwa sababu tunda lilikuwa tayari kuchukuliwa, mikono ilipogusa tu na kushika, ikawa kama sumako, mara moja tunda likang'ang'ania mkononi. Adamu akaanza kuiweka mkinywani, akaanza kula, ili angalau ile mate isimtoke tu ya bure. Na baada ya hapo akasema, kwa kuwa ni tamu sana namna hii, acha nimpelekee na mume wangu naye aende aonje. Vile viungo vitano ambavyo vinaifanya nafsi iwe hai ndivyo vilivyomfanya Eva na Adamu kuingia kwenye dhambi. Na baada ya hapo sasa moyo ukaanza kujuta. Moyo ukaanza kujuta, ambao ni kiungo cha pili kinachomfanya mtu kuwa hai. Akaanza kusema moyoni mwake, inawezekana tumekosa, na kwa sababu tumekosa, huyu bwana akija hatuwezi tena kumkaribia, afadhali tukimbie, tufichame. Kitu ambacho hakifanani na kanisa siku ya leo. Wao walijijua, walijitathmini, wakajievaluated, wakajitest, wakajianalysis. Nasema kweli mama Janine? Biko biko. Nasema sawa. Wakajianalyze mpaka wakasema hapana, tumeshakosa. Afadhali twende wapi? Tumfichame huyu bwana asituone. Wenzetu walimfichama Mungu baada ya kukosa. Hawakumsogelea tena. Baada ya kukosa walimfichama Mungu baada ya kujitathmini, kujievaluate, kujianalyze. Wakafichama. Hosea hawakufichama. Na Mungu alipofika alianza kuwatafuta wako wapi. Mahali ambako walikuwa wanaishi wakatoka kabisa wakaenda mbali. Kitu ambacho ni tofauti na sie. Unakuta mtu anafanya mabaya yake na anataka kimbilie kanisani. Kufanya nini? Na anakaa kanisani mpaka mwaka unaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajajitathmini. Ili achukue maamuzi. Ili ajue mpaka nimeanza kusikia mafundisho kwa Bwana Hosea na Bwana Mtanielo mpaka leo. Ile mafundisho hakuna hata neno moja la msingi ambalo nimelichukua. Na kama wamesema kwamba kuna hukumu inakaribia, mpaka hivi sijui kama inaweza kukaribia kabisa. Hapa nasubiri siku utakufa ndo familia ilaumu kanisa sema hamkwenda kumzika mtu wetu. Mimi kama niko kiongozi siwezi kushiriki maziko ya yule mtu. Hata kama alikuwa anatoa sadaka nyingi naacha kabisa. Si nitakula tu sadaka yake inaisha. Na najua na yeye na sadaka yake haitafika fasi. Lakini kwa sababu alinipa nikala nikashiba, inaniletea afya kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Inaisha, naendelea na kazi ya Mungu. Kwa sababu kama hana masikio ya kusikia basi, kwa sababu si wote waliowekewa utayari wa kuingia katika uzima wa milele. Biblia inasema kwamba ile njia inayoenda uzimani ni nyembamba na wao waiendeao ni wachache sana. Kwa hiyo inatubidi tukaze. Tunaona habari za mwana mpotevu katika Luka sura yake ile ya 15 na mstari wa 11. Hatutasoma kwa sababu mnaijua ya mwana mpotevu. Mtu mmoja atatusomea ile mstari wake wa 17 mpaka unashuka kidogo. Huyu mwana mpotevu katika Luka sura 15 mstari wa 11 Mpaka 17, 18, 19, 20. Ukianza tu pale kwa mstari wake wa 17 unashuka kidogo, ndio tutasikia jinsi mwana mpotevu alivyojitathmini baada ya kuchukua urithi uliokuwa wa kwake. Yeye alichukua urithi uliokuwa wa kwake, si kwamba aliiba. Ilikuwa wa kwake kabisa, na baba yake akampa, akamkubalia kwa izini kabisa, na masaini ikafanyika kwamba nimekupa vya kwako. Lakini alivyoenda, kwa sababu hakukaa katika mkao wa kutumia mali yake sawasawa na alivyotaka Mungu, akaingiza mali yake yote kwa njia ya uasherati. Kilichotokea ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni aibu na kuishiwa na kuanza kutafuta mahali pa kupata chakula. Kuhangaika kulitokea mpaka anaanza kutafuta kazi, iwe awe mlishaji wa nguruwe, mhudumu wa kulisha nguruwe. Mtu ambaye alikuwa na mali nyingi alitunukiwa akapewa urithi, lakini maisha yake ikaishia kuwa analisha nguruwe, na nguruwe ikiangusha makombo, na mnajua kisi nguruwe zina aina ya uchafu, manake nguruwe inakula na mate inatoka kabisa, kisha anaokota makombo anakula. Lakini baada ya hapo, kwa sababu alijitathmini, akajianalyze, akajievaluated, aka rising up, kilichotokea ni nini? Maamuzi yake tusomee 17.
Injili ya Luka sura 15 mstari wa 17 tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, alipozingatia moyoni mwake alisema,
Alipozingatia moyoni mwake
alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza?
Alipozingatia moyoni mwake hakuishia kuzingatia, manake alipokaa akaanza kusema na nafsi yake mwenyewe kwamba hivi nilivyo, hapana, inawezekana kule baba yangu bado anaweza kunipokea na bado anaendelea na ile mali, ingawa kwamba ninaishi maisha hii na baba yangu bado anaendelea kuwa yuko hai na hajafa na anaishi na ile mali yake yote. Mwana mpotevu akaanza kusema moyoni, maamuzi yakaanza sasa.
Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa.
Na mimi ninakufa na njaa.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Ishia pale. Mwana mpotevu baada ya kujitathmini, hatujui ni muda gani aliyofanya. Inawezekana naye alianza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Ilipokaribia kufika tarehe 1 ya kuingia kwa mwaka mwingine, akasema hapana, mwaka wote mzima huu nimekaa tu hivi, nilikuwa na mali ikaisha, nikaingia zambini, nikacheza na mali ambayo nilikuwa nazo. Hapana, siwezi kuishi hivi. Na baba yangu bado anaendelea kuwa pale, ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mnyenyekevu wa moyo. Baba yangu ni mpole sana, hawafukuzi watu wakati wanamrudilia. Kumbe nitarudi kwa baba yangu, na nitakaporudi nitamwambia neno hili kwamba baba, nilikosa mbele yako na mbele ya mbingu. Kwa hiyo hata kama hautanipokea kama mwana tena kama nilivyokuwa zamani, lakini angalau nipokee kama mtumwa, kama mojawapo wa watumwa. Hali ya kujisikia, hali ya kujijua kwamba nilichokifanya sio kizuri kwa baba yangu. Na sisi tulio naye ambaye ni Mungu tunayemtumikia, tunayemwabudu, ambaye kila siku tunajitahidi kuweka mafuta ili tuende kanisani tumwabudu, ndiye baba yetu, baba wa roho zetu, ambaye tunaweza kukaa tukajitathmini, tukaangalia muda wa kipindi hiki chote kwenye maisha yangu, huyu Mungu nimemkosea nini? Ninavyoishi kweli ni sawasawa na mapenzi yake? Na maamuzi ya mwisho tu ambayo inaweza kumfurahisha, kama ukitaka leo kwamba imfurahishe huyu Mungu, huyu baba yako ambaye unamwamini kwamba ni baba yako na baba yangu na baba yetu, na huyu Yesu ambaye unamwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye ungetamani siku moja angalau akuingize kwenye ule uzima wa milele. Ni kufanya tu maamuzi kama mwana mpotevu kwamba leo uamue kuacha. Manake ufanya maamuzi baada ya kufanya tathmini ya makosa yako. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kutubu kama hajafanya tathmini ya dhambi zake.
Hata ukitubu kama hujafanya tathmini ya dhambi hauwezi kujua namna ya kutubu. Dhambi zingine utatubu, zingine utaacha. Lakini baada ya kufanya tathmini unaanza kufanya kama evaluation. Moja, mbili, nilifanya, nikafanya, nikafanya hivi, na wakati unaenda muendea Mungu ndio unajua hapa nitatubu nini. Mwezi wa kwanza nilifanya hiki, nikafanya, nikafanya, na unamwambia Mungu yale yote ambayo ulifanya kama makosa. Na ndio unamwambia Mungu kwamba unisamehe. Na anakupokea kama baba wa roho zetu. Anakupokea kama baba wa roho zetu. Katika ile Wakorinto Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: tuseme nini basi? Tutende dhambi ili neema ya Mungu izidi ndani yetu? Sisi tuko hapa ni watu ambao tunajitahidi kuwa hapa ili siku moja Mungu hatupokee. Maisha hii, kitu ambacho kinanihuzunisha kwa wakati huu tulio nao ni kufupishwa kwa maisha ya watu. Sijui kama mnakiona au katika dalili ya hii dunia ambayo tulionao sasa hivi. Huwezi kusikia kifo cha mwanafamilia ambaye amefariki akiwa na miaka 85. Hapana. Ndio kitu ambacho kinaniogopesha sana. Wenzetu wa pale zamani, wakina Nuhu, wakina Lutu, wakina nani, wakati wana miaka 45, 80, wao ndio wakati ambao walikuwa wanasikia kama ndio wameanza kutoka kwenye utoto, wanaanza kuingia kwenye utu uzima. Wenzetu wakifariki akiwa na miaka 120, manake ni kama dunia imemshangaa na familia imemshangaa, kwa nini wamefariki akiwa mdogo namna hii? Lakini wakati wetu sie, mtu akifariki akiwa na miaka 50 ndio nasemekana kwamba labda huyu Mungu amemrehemu, amefariki akiwa mzee. Lakini ukiangalia mfumo wa jinsi maisha ya watu ilivyo sasa hivi, unakuta ni mafupi sana. Manake tuko hapa hatuna imani kama kesho tutafika. Tunakuwa tunaishi na kwa maisha ya wasiwasi. Hata kama tunapata hela nyingi Tyson na wapi, lakini hatuna imani kwamba tutaitumia sawa sawa. Hata kama tunanunua manyumba Marekani, lakini hatuna imani kama ile miaka 30 tunayopewa kama tutafikisha. Maana tunanunua tu kununua tu, maana yake tunaamua tu. Lakini hatuna imani kwamba ile miaka 30 tutamaliza zile nyumba tukiwa tunazilipa. Ndio maana wengine kwa sababu wameshajua kwamba maisha yao sio marefu kulingana na ile miaka ya kununua nyumba, mpaka wengine wanaamua ile nyumba ya watu nitainunua, sitaweza kuilipa, nitakufa, sitaimaliza. Wanaacha kabisa. Wengine waishajua kwamba maisha yao sio marefu tena. Tunaishi lakini hatuna imani tena ya maisha ambayo tumekuwa nayo. Maana ukiangalia kijumla ni kwamba dunia haina raha. Uovu ndio umezidi. Hapa majuzi nilikuwa ninaangalia mlolongo ya magonjwa ya vipindupindu au hizi pandemic ambazo zimetokea kuanza mwaka wa 165 ndio nianza kuangalia aina ya vipindupindu ambavyo viliathiri ulimwengu vikaizuru dunia. Nimehesabu karibia aina 11 za vipindupindu kuanza mwaka 165 mpaka huu mwaka wa leo ambao tumeathiriwa na corona. Na hizo aina zote za vipindupindu ukiangalia madhara yake zilikuwa zinawachukua watu, zinawaua watu zaidi ya milioni. Zaidi ya milioni. Na hizo aina zote za vipindupindu zinatokeaga ni nyakati tulizo nazo, ambazo Paulo anatuambia kwamba tusiishi kama watu wasiokuwa na hekima, kama watu wapumbavu, kama watu wasiokuwa na akili, kama waembesili, kama wafuu, wenda wazimu. Mwenda wazimu ndio ambaye hata ukimfanyia kitu ikiwa kizuri, ikiwa kibaya, kama ni kibaya hata kucheka atacheka, unafikiri labda anafurahia, kumbe hajui anachofanyiwa. Maskini wa watu. Na ndio Paulo anatuambia na sisi pia tusiwe kama hao watu. Kwa nini mtu anajua kwamba yuko katika hatari, kwamba leo hivi mauti ikimkuta hana njia ya kwenda mbinguni, lakini anang'ang'ania mpaka kutathmini ya kuko? Biblia inatuambia hivi, Yesu anasema itakuwaje kwamba upewe ulimwengu wote, utajiri wa aina zote ulioko Marekani na nchi zote, lakini ukose ufalme wa mbinguni? Maelfu ya maelfu ya wafalme ambao walikuwa na mali walifariki. Si kwamba hii furaha ya duniani Isitufanye kwamba tukose ufalme wa mbinguni ambao kule ni kuishi milele na milele. Hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna corona, hakuna flu, hakuna tetanuse, hakuna meningitis, hakuna magonjwa yote haiko. Kule ni kuishi milele na milele, amina, pamoja na Mungu. Sasa kila mmoja wetu anaweza kuangalia toka maisha yake kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu tulionao. Na kama unakuta kwamba una tatizo wala una sehemu ambako umekwama, hujaweza kujitathmini, ningeomba kwamba tu kanisa lisimame, sote tuombe kwa pamoja, kwa sababu kila mtu akisema, akitathmini hali yake ilivyokuwa mwaka huu wote mzima, kanisa haliwezi kuweza kuweka nafasi ya zile shuhuda. Ni nyingi sana, kila mtu anajua. Lakini tu nitaomba kanisa lisimame, tusimame taratibu, kwa sababu hivi tumemaliza mwaka, lakini inawezekana hatuna imani kwamba mwaka tumeumaliza, tumemaliza vizuri kiroho au tumemaliza vizuri kimwili. Kama umemaliza mwaka vizuri kimwili, sawa, kwa sababu Mungu amekupa maisha. Sasa ule Mungu aliyekukabidhi maisha, umefanyaje hatua gani ya kujitathmini ili umkabidhi na yeye roho yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema angalieni sana mnavyoenenda. Tuangalie sana tunavyoenenda. Kama tulikuwa tunaenenda vibaya, ninatumaini kwamba kwenye mwaka ujao tuangalie namna ya kuenenda sasa. Kama tulisikia kwako habari za uzinzi, tusisikie tena. Kanisa isisikie. Kama tulisikia kwako habari za usutwa, za kuchochea ugomvi, kanisa isisikie tena. Mwambie Mungu kwamba nimekosa mwaka huu, kweli sikuweza kujitathmini, na tena nimekosa sana, kwamba natamani unisaidie na unipe nguvu ya kuweza kwenye mwaka tunaoanza. Usio mwaka mpya tu kwa sababu ya kusherekea, bali huo mwaka mpya wa mabadiliko ya nafsi yako na moyo wako pia na mwili wako. Kama uliona kuna sehemu kuna kikwazo kwamba mauti kikukuta leo huwezi kwenda, kwa nini ung'ang'anie? Kama ni mali nyingi utaiacha tu na watakaoitumia hautawajua hata kuwajua. Tutajenga manyumba Afrika mazuri, watu watapendezwa nao, lakini wakati tutafariki hatutaenda hata na gorofa, hata na tofali, hata na mwiko wa kujenga nyumba tutaenda nayo. Kwa nini tukubali? Kwa sababu ya kitu kidogo. Ni kizuri kwa muda, lakini kinatuathiri maisha ya siku zote. Kwa hiyo mwaka tunaoanza uwe mwaka wa kubadilika, uwe mpya kwa matendo yetu, kwa tabia zetu, kwa uchaji wetu kwa Mungu. Isionekane tena kati yetu wasutwa, wamalaya, wazinzi, waasherati, wachawi, wezi, wanyang'anyi, wavuta bangi, walevi wasionekane. Kila mtu ataomba peke yake mwenyewe na nafsi yake, ajiconnected na Mungu mwenyewe. So mwana mpotevu alipoenda kwa baba yake hakwenda na mtu wala kusindikizwa na mtu, alienda mwenyewe baada ya kujuta. Alipojitathmini akajuta, ndio akajipeleka mwenyewe. Kwa hiyo hatutakupeleka wala hatutakushika mkono, kwa sababu ulivyoanza kuingia kikimya kimya kwenye dhambi ulijua mwenyewe na ukaamua mwenyewe. Kwa hiyo unapoweza kujiondoa kwenye dhambi yako ni kujiamua mwenyewe utakapojitathmini na kuweza uamue kwamba utoke au usitoke. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 ambayo tutamalizia nayo, tuwe wima tu na kila mtu aanze kusema na moyo wake, amwambie Mungu. Tuseme tu kila mtu na moyo wake kimya kimya, amwambie Mungu. Mwambie tu Mungu kimya kimya. Umtajie makosa yake yote. Umwambie mwaka huu nimekosa hii, nimekosa hii, nimekosa hii, nimekosa hii. Umwambie tu kimya kimya wakati tunasoma hili andiko.
Na baadaye sote tutaenda kwa maombi baada ya kuimba wimbo wa namba 215. Tutaenda sote kwa maombi. Ukitaka utapiga magoti, haina shida. Ukitaka usipige magoti, haina shida. Mradi tu kwamba uwe wazi, moyo wako uwe wazi kwa Mungu. Ukitaka ulale kifudifudi, haina shida. Ukitaka ulale kichwa chini, haina shida. Ukitaka ukae kukiti, haina shida, lakini naomba tu kwamba tuwe wima. Umwambie tu Mungu makosa yako. Sasa tujue maisha yetu ni mafupi sana ukilinganisha na maisha iliyopita. Tunaishi hatuna matumaini ya kuishi tena. Tunazaa watoto hatuna matumaini ya kuwalea. Tunafanya kazi lakini hatuna matumaini ya kupata. Tunavaa manguo lakini hatuna matumaini kwamba tutaimaliza. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi sura 3 mstari wa 7 na 8 mpaka 12. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ndio Paulo anasema. Mambo yale ambayo aliyaona kuwa mazuri yanapendeza kwa ajili tu ya huyu Yesu alihesabu kuwa hasara. Hayakuwa mazuri kwa sababu yalikuwa tu mazuri, lakini yalikuwa mazuri kwa jinsi ya dunia. Mambo ambayo Paulo alikuwa anafanya, mambo ya uuaji, mambo ya kuwatesa watu, mambo ya ukorofi, kwake yalikuwa mazuri, lakini kwa sababu ya uzuri wa huyu Yesu akayahesabu, akaiona kuwa sawa na mavu. Kuona kitu ambacho ulikuwa unakifanya kizuri, kinakupendeza, kinakusaidia, lakini nafikia baada ya kuchukua uamuzi wewe na Mungu wako ukahesabu kile kitu kuwa sawa na mavi. Ni ishara kubwa sana. Sijui kama Mungu anaweza kuisahau kwenye maisha ya mtu. Na zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. 12 nasema, pamoja na kwamba nahesabu kuwa hasara kwa uzuri wa kumjua huyu Kristo, lakini ni kwamba sijafika. Si kwamba nimekwisha kufika, sijafika. Si kwamba tumekwisha kufika na sisi bado hatujafika. Lakini tunakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Paulo anasema kwamba anakaza mwendo. Kukaza mwendo maana yake ni hali ya kujitahidi, kung'ang'ania. Wengine wanang'ang'ania kwa habari ya wizi badala ya kung'ang'ania kwa ajili ya Yesu anayeweza kumpatia mali. Wengine vijana wetu wanang'ang'ania kwa ajili ya kwa habari za kuvuta bangi. Hakosi kung'ang'ania kwa habari ya Yesu anayeweza kumsaidia maisha yake. Kama ni akili ya shuleni, huyu Yesu ndio anaweza kukupa akili ya kwenda shuleni vizuri na kupata. Wengine kama ni habari ya usuto ndio anang'ang'ania. Wengine kama ni habari za uzinzi wanang'ang'ania kabisa na mpaka wanafanya mashindanishano. Lakini Paulo anasema tunakaza mwendo. Na sisi pia tukaze mwendo ili tuweze kuifikia ile mede ya thawabu ambayo Bwana ametuwekea. Kila mtu ajiombee nafsini mwake mwenyewe sawasawa na matendo yako. Na ukiamua kwamba haikukutosha, ungetamani ufanyiwe msaada wa maombi, basi unaweza kusogea tu kimya kimya, haina shida, si lazima. Lakini mahali uliko, kama nafsi yako itakuhukumu na matendo yako, basi mwenyewe tu uamue kimya kimya, useme na nafsi yako na Mungu haonaye moyoni ndiye ambaye atakusamehe. Kama ungehitaji msaada tu utafika, haina shida. Utawaona wahusika, viongozi, haina shida, watakusaidia na maombi pia watakusaidia ili upate kukwamuka. Furaha yetu ni kuona kwamba kanisa hili tulivyo hapa Sisi sote tukutane siku moja tushangiliane.